Mimi naona hawatakukaribisha wageni, hakuna wageni.
Je nabonye atabashitsi bakiriye, ndibaza ko atabashitsi bahari.
Ndio tunapenda kukumbusha, sijue wiki iliyopita mhubiri au ile wiki iliyopita.
Ngomba twibutse indwi yarangiye.
Karibu mama paste, mama visionnaire, simama tuambie kichwa cha neno cha juma jana na hii juma.
Kaze mama wiyerekwa, utubwire umutwe w'ijambo ry'indwi irangiye.
Neno letu tulifundishiwa ilikuwa nasema kukua kiroho,
Kukua kiroho.
kukomaa kiroho.
Ndio hii juma au ile juma ingine? Ile ingine, kukomaa kiroho.
Gukura muri mpwemu.
Roho Mtakatifu anakula, ni neno la Mungu ndio anafanya nini? Anagua. Kama vile tunakula sombe, tunakula viharagi.
Nk'uko turiko turafungura isombe canke ibiharage.
Ndio, wiki iliyopita tunaweza kukumbuka, nani anaweza katupatia?
Indwi irangiye ninde ashobora kutubwira?
Karibu.
Na wiki yenye lipita tulifundishiwa neno mtu mwenye
Dalili
dalili za mtu wa kukua kiroho.
kiroho. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Muhezagirwe cyane.
Takuzia kanuvera tu kwa heshima yako.
Ndaza kugurira akanovera kubw'icubahiro cyawe.
Ndio dalili ambaye kama tuko tunakuja hapa hatuje kuya kula bugali
Nimba turiko turaza hano ntabwo tuje gufungura umutsima canke amasupageti, ni spageti zo muri mpwemu kugira ngo mpwemu akure, duhinduke.
au maspageti, ni spageti ya kiroho kusudi roho ague, tubadilike. Sasa wakati tunaposikia neno la Mungu linatubadilisha, linatutosha mwa hatua ambaye tulivyokuwa katika mahali ya kimwili, na hapo tunagua katika maisha ya kiroho
Iyo twumvise ijambo ry'Imana riduhindure, ridukure aho turi ridushyire ahandi hantu, kandi aho tuzaba dukuze muri mpwemu kandi duce duhindurwa.
na tunabadilishwa. Le contraire, watu wako wanakuja, anakuja hapa kimwili na japokuwa haina neno ya kimwili hapa.
Abantu bariko baza hano bari mu igihushane, abantu bariko baza hano mu mubiri, ariko tutariko turaza hano mu mubiri.
Hatukuja hapa juu ya ndugu, hatukuja hapa juu ya ndugu wa bango bango au Barega au Babembe au Bamushi.
Ntabwo tuzanwa hano n'amoko atandukanye, tuje muri Kristo gusa.
Tunakuja kwa ndugu ya Kristo. Sema haleluya. Kuko wengine walikuwa wanakuja hapa juu ya Pastor Mugisho, juu ni ndugu yake Mushi.
Hariho abandi bahora baza hano kubera Pasiteri Mugisho, kubera ari umunyabwoko bw'iwabo,
Si ni kweli? Utaenda kukuta Babembe tu ndio biko titilioni, ni Babembe tu.
ugasanga ubwoko bw'Ababembe nibwo bwinshi gusa, ugasanga abashi n'abashi, Abafurero n'Abafurero gusa.
Utaenda kukuta Bamushi tu, Bamushi tu. Utaenda kukuta Bafulero ni Bafulero tu. Haujaokoka.
Ntabwo urakizwa.
Pale penye Roho anakutuma uende ukakule chakula, unaenda kula.
Aho mwe makurutse ati genda ufungure ubuzima,
Sikia, chakula inakulaka hata mpita na njia.
imfungwa ziribwa n'urenganya wese.
Wakati huko unapita wanaweza kukukaribisha, unasikia ndio utakaribia chakula.
N'igihe uriko urarengana bakaguha kaze kandi ukagenda kandi iyo zirya mfungwa uronka ubuzima bwiza.
Na ile chakula unaikula tena unapata sante ya bia. Sema haleluya. Ndio kwa maana Yesu walimkatala juu ya nini? Waliona kwa tribalism akasema, aka katoto ka Yusufu hapa Kayahudi, leo katahubiri kitu gani?
Nico gituma Yesu bamwanse, kubera babona ko ari umwana wa Yosefu, ati ntacyo tubwira.
Lakini bangalijua ni neno la Mungu linalokuja, hawangalikataa.
Ariko batahuye ko ari ijambo ry'Imana rije, ntabwo bari kwanga.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Shira ikiganza cyawe hejuru n'akaruru kenshi.
Kichwa ya neno,
Umutwe wacu w'ijambo:
tutampata wapi mtu
mbega tuzoronka hehe umuntu yuzuye
anayejaa Roho Mtakatifu na kushuka,
Mpwemu Yera no guca bugufi?
kunyenyekea?
Guca bugufi.
Mtu ambaye anayejaa na Roho Mtakatifu
Umuntu yuzuye Mpwemu Yera
ni mtu anajaa kunyenyekea, kushuka,
ni umuntu yuzuye guca bugufi, guca bugufi, akabona yuko atari ikintu,
kujiona yeye si kitu, hata akikuwa na rangi nyekundu,
naho yoba ari uw'inzobe,
hata akikuwa ministre,
naho yoba ari minisitiri,
akikuwa ni mtumishi fulani.
cyangwa yoba ari umukozi runaka.
Na ndio kwa maana hata utakuta president mwenyewe anajua kushuka, anaingia kwa kanisa, lakini kwa president wengine hawaingiake mkanisa.
Niyo mpamvu iyo usanze hari umukuru w'igihugu azi guca bugufi, usanga aguma kuri iyo ntebe.
Kushuka na kutii kuna muinua mtu kiroho, anainuliwa.
Guca bugufi no kumvira biratuma umuntu akura muri mpwemu canke agashigwa hejuru.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Mtu mwenye kushuka
Umuntu aca bugufi
anainuliwa maisha ya kiroho,
arashigwa hejuru muri mpwemu
hata maisha ya kimwili.
no mu buzima bwo mu mubiri.
Mtu mwenye kunyenyekea mbele ya bose wake, bose wake anampatiaka,
Umuntu aca bugufi imbere y'umunyakazi wiwe,
anamwaminia.
Aramwizera kandi akamugira kuba umwizigirwa kubera guca bugufi kwiwe, kubera guca bugufi kwiwe,
na anamweka kuwa mwaminifu kwa ajili ya kushuka kwake, kwa ajili ya kunyenyekea kwake, kwa hali ya dalili yake vile anavyoonekana.
uko ibimenyetso vyiwe bimubonekako.
Inabidi kanisa tujae nguvu za Roho Mtakatifu. Tukijaa Roho Mtakatifu tutakuwa watu wa kushuka.
Byari bikwiriye ko ishengero twuzura Mpwemu Yera, kuko twuzuye Mpwemu Yera turi abantu baciye bugufi.
Kama vile tunavyosikia tulifundisha kuhusu habari ya nini, asema neno la Mungu ni upanga.
Nk'uko twigishijwe twumvise ijambo ry'Imana tubwira ati ijambo ry'Imana ni inkota.
Wakati mtu iko anapenda kulima, hakuwake anatafuta, asema nitahurumia.
Iyo umuntu ashatse kurima ntiyigera arondera, azana umupanga akubita hirya no hino hama agaturira, hama akongera kandi agatera imbuto, akazana isuka akabagarira
Anakuya anakatakata miti yote, badala na anakuya na moto anachoma, badala ya kuchoma anatipua sasa na anapanda mimea. Badala atabeba jembe sasa nena anapalilia, anaikokotele chakula yenyewe alipanda ipate nani vitamini.
kugira ngo bironke uburyohe bw'isi.
Na mafi anaenda kuingia mwesi abebe mafi juu ya kupatia ile chakula, ile mmea aliyopanda pale upate mimea, upate mboleo.
N'umwanda w'umuntu wese baja kuzana kugira ngo ashire ku ruhande ya birya biterwa.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Ugati haleluya.
Kanisa inabidi watu wao wa kushuka, kunyenyekea.
Ni ngombwa ishengero ribe ari riciye bugufi.
Ukinyenyekea Mungu anakupandisha.
Niwaca bugufi Imana izokuduza.
Ndio maisha ya kiroho.
Nibwo buzima bwo muri mpwemu.
Wakati tunapokuja kanisani inabidi tushuke.
Iyo tuje mu ishengero ni ngombwa duce,
Leo utakuta watu wengine wako na madesordre ndani ya nyumba.
ugasanga hari abandi bantu
Hali yake vile kwa naishi ndani ya nyumba na anapenda ilete kukaa katika kanisa.
ingeso afise mu rugo rwiwe canke mu nzu yiwe agashaka ayizana mw'ishengero.
Vile kuna mmiliki bwana yake na ndio vile analeta tena ndani ya kanisa.
Kurya kuntu aganza umutima agashaka ayizana mw'ishengero.
Sio hivyo. Upanga unakukata unakwambia hata ile tabia.
Inkota iragutema ikakubwira ati reka iyo ngeso.
Unakuwa mpole mamako akakutuma na unaomba fio imbecile.
Iyo umuvyeyi wawe canke nyoko agutumye ugatangura kwimyoza kandi ugashaka kubizana no mw'ishengero kurya butandero.
Na anakuja ndani ya kanisa na anapenda kuleta ule wempoli. Ndio Biblia inasema neno la Mungu ni upanga
Bibiliya iratubwira ijambo ry'Imana ni inkota
kwa ajili ya watu watembee mapenzi ya Mungu.
kugira ngo abantu bagendere mu bugombe bw'Imana.
Mafundisho yetu tunakwenda tushapata kichwa cha neno.
Reka tugende ku nyigisho zacu kuko tumaze kuronka umutwe w'ijambo.
Mtu anayetii ni mtu anayejazwa na Roho Mtakatifu.
Umuntu yumvirana umuntu yuzuye Mpwemu Yera.
Tuna maroho matatu: Roho Mtakatifu, Roho na Roho Mtakatifu.
Dufise mpwemu zitatu: mpwemu w'induru, mpwemu na Mpwemu Yera.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Kiroho ni mtu ambaye anaongozwa kiroho, roho mtakafujo ni mtu ambaye anaongozwa na mwili.
Umuntu ari mu kimpwemu kuko ni umuntu arongorwa n'umubiri.
Roho ni mtu bado hajampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi, lakini ndani mwake muko matendo ya Mungu ya kumgeuza.
Mpwemu ni umuntu atarakira Yesu umwami n'umukiza wiwe, ariko muri we hari ibikorwa by'Imana byo kumuhindura.
Na wakati unapomwamini Kristo tayari mara moja Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako.
Amaze kwakira Kristo, rimwe na rimwe aba amaze kwakira Mpwemu Yera akaba muri.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Soma neno la Mungu.
Dusome ijambo ry'Imana.
Mathayo, hapo tunakwenda kusoma Mathayo. Mmoja anatayarisha Mathayo 18:4, mwingine anatayarisha Luka chapitre 18 kusomea 14.
Tusome muri Matayo, 18:4.
Matthieu 18:4, Luc 18:14. Karibu la napata, tunaenda kwa Mathayo.
Turasoma igitabo cya Matayo igice cya 18 umurongo wa 4, hatubwira ati: nuko uzokwicisha bugufi nk'akana niwe mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Amen.
Kama mtu akipenda kushuka, akipenda apate ufalme wa mbinguni, anastahili
Umuntu agomba kuronka ubwami bwo mu ijuru
awe kama vile mtoto mdogo.
yigire nk'umwana muto,
Ndiye huyu ufalme wa mbinguni utaulaki.
niho ubwami bwo mu ijuru uzobubamo, kuko umwana nta kintu na kimwe azi.
Maana mtoto hajue kitu, ukimpiga kwake yeye pale anakurudilia tena.
Iyo umukubise umwanya muto arakugaruka.
Na ndio Biblia leo inapenda kutufundisha kuwa kutii.
Nicyo gituma bitwigisha ati twumvire.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome pale Luka 18:14.
Dusome muri Luka,
Nilisema zamani 18:14 Luka. Mwingine atayarishe Mithali 19:30. Natayarisha tu haraka haraka, tunakwenda tunakomboa muda.
turasoma mu izina rya Yesu igitabo cya Luka 18 umurongo wa 14.
Ndiyo neno la kwanza tunazungumzia kuhusu ukipenda katika bwami ba mbinguni. Neno la kwanza tunazungumzia kuwa sana nani? Mtoto mdogo.
Ijambo rya mbere twabonye yuko tutegereza, nimba ushaka ubwami bwo mu ijuru utegereza kuba nk'umwana muto.
Neno la pili. Neno la pili, karibu msomaji soma. Tunaenda Kirundi kama iko tayari.
Ndababwire uwo muntu yamanutse aje iwe ashindanishirizwe n'ukuruta wa wundi, kuko uwishira hejuru wese azocishwa bugufi, kandi uwicisha bugufi azoshirwa hejuru. Amen.
Amen.
Kama Kiswahili mimi sisikie Kirundi. Some Luka 18:14 yake, tunasoma mjina la Yesu, amen.
Amen. Ninawaambia nyinyi, huyu alishuka nyumbani mwake, naye amehesabiwa kuwa na haki kuliko yule mwingine. Kwa maana kila mtu anayejitukuza atanyenyekezwa, naye mwenye kujinyenyekeza atatukuzwa. Amen.
Ndio, huyo ni habari ya Mfarisayo na huyu nani?
Umufarisayo
Na huyu mtu mtoza ushuru.
n'uyu mutoza kori.
Huyu mtoza ushuru alijivuna ya kuwa yeye
Umutoza kori yarishize hejuru avuga yuko
anatoshaka juu kule ushuru, anachuruzaka, anafanyaka kila kitu chote.
kuko muri kujya gutoza ikori ryiwe aradandaza n'ibindi byose.
Natoshaka sadaka, mimi sina dhambi, sina hivi na hivi.
Ndatanga ishikanwa nta cyaha mfise.
Lakini huyu Mfarisayo,
Uyu mufarisayo nawe
huyu mtoza ushuru akaanza kulia.
uno mutoza ari umufarisayo,
Alikuwa Mfarisayo zamani, huyu wa pili ni mtoza ushuru.
uyu wa kabiri nawe ni umutoza kori.
Sasa wakati alivyokuwa akaanza kujitapa.
Igihe yari ngaha atangura kwishyira hejuru,
Oh, mie natosaka nini? Mi sina dhambi, mi kalikwenda kalirudi.
jewe ndatoza ikori ndagenda ndagaruka.
Lakini huyu mmoja wa pili alienda kujikuta ndani ya nafsi yake, akaanza kumwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe.
Ariko yagira kabiri yisanga mu mutima we ati jewe ni umunyabyaha mwana, ati mparire, atangura kwicuza mu mutima.
Akaanza kutubu. Ndani ya moyo wake alijifikiri kama yuko mwanadamu,
Muri we mu mutima we yariyumviye ko ari umwana w'umuntu, ntabwo yishyize hejuru.
hakujivuna, na mara moja alipata baraka kutoka kwa Bwana.
Kandi rimwe na rimwe acaronka umugisha uvuye ku mwami.
Neno la pili, kujishusha.
Ijambo rya kabiri ni guca bugufi.
Usijisikie kuwa wewe ni mkamilifu mbele ya Bwana.
Ntiwiyumve ko wowe uri mweranda imbere y'umwami, canke wowe uruta abandi,
Wewe ni wa special, kama vile watu wengine wanaonaka watu wengine kama vile mavi.
nk'uko abandi babona bagenzi babo nk'uko umenga ni umwanda imbere yabo.
Ujione wewe, usijione kuwa kama wewe ni kitu.
Wowe ubwawe wibone ko ataco uriko, wibone ko uri hasi kandi uri umwana w'umuntu,
Ujione tu uko chini, na wewe ni mwanadamu kama vile mwanadamu mwingine.
nk'uko umwana w'umuntu.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mezali pale neno la tatu
Dusome mu Migani igice cya 3.
19:30.
Mithali 19 inasema hivi: hukumu zimeweka tayari kwa mwenye kudhihaki,
29. Hukumu inawekwa tayari. Neno la tatu tunazungumzia kuhusu habari ya hukumu.
Icya gatatu tuvuze ku nkuru y'ibihano,
Soma.
na mapigo kwa mgongo wa mpumbavu. Amen.
Kwa mgongo wa mpumbavu. Amen.
bitugu by'igifu. Amena.
Neno la tatu tunaongelea kuhusu nini? Hukumu.
Irya gatatu tuvuze ku byerekeye ibihano.
Mtu ambaye mwenyewe apende kushuka la kujinyenyekea,
Ujya atagomba guca bugufi,
hukumu itakuwa juu yake, fimbo itakuwa juu yake, kila chochote kitakuwa juu yake.
ibihano biri hejuru yiwe, inkoni iri hejuru,
Kwa ajili ya nini?
ikintu cyose kizoba hejuru.
Maana tabia, mkosi wa mtu ni tabia ya mtu.
Kubera umwaka w'umuntu ni ingeso ziwe.
Inabidi kushuka.
Ni ngombwa uce bugufi.
Tukishuka hukumu haitatupata.
Niwaca bugufi ibihano ntibizokubako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la nne tunasoma Yakobo 4:10.
Soma Yakobo 4 umurongo w'10 hatubwira ati mu izina rya Yesu, mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana, nayo izobashira hejuru.
Amen.
Amen.
Amen. Neno la nne tunazungumzia kuinuliwa. Soma.
Kigira kane tubwiwe gushigwa hejuru.
10 nasema hivi: mujinyenyekeze mbele ya Bwana naye atawanyanyua nyinyi. Amen.
Jinyenyekezeni
Mwicishe bugufi imbere y'Umwami,
mbele ya Bwana, naye Bwana atafanya nini?
naho Umwami azokora iki?
Atawainua.
Azobashira hejuru.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukikuwa watu wa kunyenyekea,
Nitwa abantu bo guca bugufi,
mbinguni Bwana ataendelea kutufanya nini?
mw'ijuru Imana izobandanya kudushira hejuru.
Kutunyanyua. Kama vile Yesu alivyokuja hapa duniani, alinyenyekea akaonekana kuwa hafai, na ijapokuwa alikuwa na mamlaka na alikuwa na kitu chote cha kufanya, lakini alijinyenyekea.
Nk'uko Yesu yaje ngaha mw'isi yaraciye bugufi, abona ko adakwiye kandi afite ubushobozi, yari afite ikintu cyose cyo gukora, ariko araca bugufi.
Mwisho wake akafanya nini? Akapandishwa.
Ku bwa nyuma araduzwa.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Sauti likasema, huyu ni mwana nani? Mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye.
Ijwi riva mu ijuru riravuga ati
Unyenyekevu.
Ariko uno munsi usanga abantu batazi guca bugufi, batazi guca bugufi.
Watu wanashindwa kushuka. Hata leo ukipenda kupata kiti chini ya kijana ni mpaka upige magoti.
Na n'uno munsi iyo ushatse kugira ngo utore ikintu ni ngombwa ufukame.
Leo mimi nikasema tu je me raconte basi.
Uno munsi mvuze ati je me compte biba bikwiye.
Pasteur mwenyewe wake kusema je me raconte basi tasikia tena shauri ya pasteur.
Mbega umupasiteri atazi kuvuga je me compte no kumva impanuro ziwe.
Mimi baishaka niombe niko shemasa au niko kiongozi fulani.
Je baramaze kunsengera ndi umurongozi runaka cyangwa ndi umudiyakoni, sinshobora kumwumvira.
Siweze kusikia. Biblia inatuambia tuendelee kushuka na kunyenyekea.
Bibiliya iratubwira ati tubandanye guca bugufi.
Neno la tano.
Ijambo rigira gatanu,
Tutasoma Petro 5:5-6 yake. Petro wa kwanza
Petero wa mbere gatanu kaho kuri gatanu gushika kuri gatandatu.
5:5 mpaka 6.
Petro wa kwanza mstari wa 5 mpaka 6 mjina la Yesu.
Amena.
Hivyo hivyo vile vile nyinyi
Aha.
vijana mutii wazee, ndiyo nyinyi wote mujifungie unyenyekevu, ili utumishi wenu onekane, kwa sababu Mungu anawashindana na wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema.
Ndio.
Sivyo nasema hivi, mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uwezo wa Mungu, ili uwatukuze nyinyi kwa wakati wake.
Amena.
Amen.
Amen. Rudia tena, soma mzuri sasa tukusikia mzuri, watu wakuelewa mzuri. Vijana hivyo hivyo.
Tunasoma Petro wa kwanza sura 5:5 yake hadi 6 kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo nyinyi vijana mtii wazee, ndiyo nyinyi wote mujifungie unyenyekevu, ili utumishi wenu uonekane,
Ndio. Neno la tano ni habari ya utumishi wetu uonekane, upendeze. Soma.
Ijambo rya gatanu tubwira ubukozi bwacu bubere.
kwa sababu Mungu ashindana na wenye kiburi,
Mungu anashindana na watu wenye kuwa na kiburi.
lakini anawapa wanyenyekevu neema.
Bwana anaenda kuwapatia wale wanyenyekevu neema.
Na ya mwisho nasema, mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uwezo wa Mungu, ili awatukuze nyinyi kwa wakati wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu Timotheo amesema ya kuwa yeye alikuwa kijana katika baba yake wa imani, ilikuwa ni Paulo.
Bibiliya iratubwira Timoteyo atubwira ati yari mbere ya se w'ukwizera yari Pawulo.
Wakati aliponyenyekea alipokea kitu kutoka kwa Paulo.
Igihe yaca bugufi yararonse ikintu canke yarakiriye ikintu kuva kuri Pawulo.
Na ndo akaanza kumwambia, Paulo alikuwa anamtumia mtoto wangu wa imani,
Pawulo yakunda kumubwira ati mwana wanje wo ca bugufi, nuce bugufi, umviriza ibyo ndakubwira.
jinyenyekee, shuka, sikia vile ninavyokuambia. Hata akamwambia mtu ataenda kudharau, kemea, na mtu asidharau katika utumishi wako.
Nawe umuntu yagusuzugura mukankamira, kandi umuntu ntaza gusuzugura mu bukozi bwawe.
Na ni kweli Timotheo akaonekana kuwa mtoto mzuri sana mbele ya Paulo,
Timoteyo araboneka ko ari umwana mwiza imbere ya Pawulo ya Petero.
ambaye mtu anayekuwa kiroho ni mtu mwenye kunyenyekea.
Iyo umuntu akuze muri mwemu ni umuntu aca bugufi.
Ukiona mtu akamatike iko tu pale pale, ule ni mtu wa nini?
Iyo ubonye umuntu adafatika
Mkamate kama ni mtu wa nini? Wa kimwili.
ari ingeregere, mufate nk'uko ari umuntu wo mu mubiri,
Na utumishi wako utakuwa wa hitilafu,
kandi ubukozi bwawe buzuba
utakuwa na point d'interrogation.
bw'inyangamugayo kandi habemo akabazo.
Sema amen.
Ngati amen.
Wewe kijana ukakosa kuwa na utiifu,
Wowe musore niwagira kumvira,
utumishi wako utakuwa fake.
wowe musore uri hano nutumvira, ubukozi bwawe buzoba bw'imfabusa.
Acha tusikie mtu mmoja ambaye alikuwa ni ofisi mkubwa,
Reka twumve umuntu umwe yarakomeye, yarakomeye.
jamadari mkubwa. Tusikie kujinyenyekea, tuone vile kinye ambaye alikwenda kukipata.
Twumve ukuntu yaca bugufi, twumve kirya kintu yaronse.
Ndio penye fundisho yetu pale kwako.
Aho ni ho hari inyigisho zacu ngaho.
Huyu mnyenyekevu alipata nini?
Mbega uno yaciye bugufi yaronse.
Tusome Luka pale, Luka 7:7 8 yake.
Dusome muri Luka,
3 pale, soma kwa kirefu. Tusikie mtu mmoja aliyejinyenyekea.
duga gatoya uhereye kuri gatatu twumve muri maremare.
Tunasoma kitabu cha Luka mstari wa 3 mpaka 7 jina la Yesu.
7 7 3 7 3 7.
7:3 nasema, aliposikia habari za Yesu,
Wakati huyu mtu aliposikia habari ya Yesu,
Igihe uno muntu yumvise inkuru za Yesu,
ha?
Akatuma kwake wazee Wayahudi,
Akatuma kwake wazee Wayahudi,
atuma abashingantahe n'Abayahudi,
akiomba kwake aje kuponyesha mtumwa.
Akuja aponeshe mtumwa.
Aramwinginga kugira ngo aze akize umushumba wiwe.
Nao wakati alipofika kwa Yesu, akaomba kwake sana, wakisema,
Alipofika kwa Yesu, akaomba kwake akisema,
Amaze gushika kwa Yesu arasenga cyane avuga ati,
anastahili mfanyie neno hili,
Huyu mtu anastahili umfanyie neno hili,
uno muntu bikwiriye yuko bamukorera rino jambo,
Tano nasema, kwa sababu anapenda taifa letu, naye atujengea sinagogi letu. 6. Alafu Yesu alikwenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida
Ndio. Ule akida. Akida akatuma.
Urya mugabisha
alituma rafiki kwake akimwambia, Bwana, Bwana, usinisumbue, kwa maana
Bwana usinisumbue,
ati mwami
sistahili
wala sistahili,
ntungore,
kupokea ndani ya nyumba yako.
wala mimi sistahili hata nifike ndani ya nyumba lako.
kuko ntibinkwiriye yuko noshika mu nzu yawe.
7 nasema
Mpaka 8 nashuka.
vile nilifikiri ya kuwa mimi mwenyewe sistahili,
Mimi akida nilifikiri ya kuwa sistahili kuja kwako,
Jewe mugabisha sinari nkwiriye nuko noza iwawe,
lakini sema neno tu
wewe useme tu neno moja
atuvuga ijambo rimwe gusa,
na mtumwa wangu atapona.
na mtumwa wangu atapona.
8. Kwani mimi ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, nina askari chini yangu, nikimwambia mmoja kwenda, naye anakwenda, kwa mwingine kuja, naye anakuja, na kwa mtumwa wangu.
Anakuja. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari tuko tunaongea habari
Tuganire ku nkuru.
mtu ambaye anayenyenyekea ni mtu anakuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu.
Umuntu aca bugufi ni umuntu arongorwa na Mpwemu Yera.
Na badala kunyenyekea ni mtu anapata kitu kwa sehemu ya Roho Mtakatifu.
Hanyuma yo guca bugufi ni umuntu aronka ikintu kuri Mpwemu Yera, aronka umuco wo kuri Mpwemu Yera.
Sema amen. Huyu ni habari ya akida.
Iyi ni inkuru.
Huyu akida alikuwa ni jamadari mkubwa.
Yari umusirikare mukuru.
Katika historia inasema ya kuwa alikuwa anaongoza watu 100 wa askari.
Inkuru itubwira ati yari arongoye abasoda 100, agira ikibazo cy'umuhungu we aragwara.
Sasa akapatikana na shida, mtoto wake alikuwa mgonjwa. Na badala ya kupata mtoto wake mgonjwa, ikabidi yeye atume.
Uyo muhungu we agwaye, biba ngombwa kugira ngo atuma umuntu, aratuma bajya abantu kugira ngo baje kwinginga Yesu, ati dufise umuntu umwe ari we mugabisha,
Sasa alituma wale watu wakaenda wakamsihi Yesu. Asema tuna mtu mmoja ambaye ni akida. Amesema ya kuwa wewe una uwezo wa kusema tu neno moja.
ati wowe ufise ubushobozi bwo kuvuga ijambo rimwe gusa.
Huyo mtu ametujengea mahekalu,
Uno muntu yaratwubakiye inzu,
masinagogi ambayo tulikuwa tunaabudu.
amasinagogi turiko turahimbarizamo, kuko kera ntabwo bita amashengero, bayita amasinagogi.
Zamani walikuwa wanaita masinagogi, alikuwa hekalu. Wakati Yesu alipokuwa tayari akaenda na ile kundi walikuwa naye,
Igihe Yesu bajana n'abo bantu, iyo mugwi yari afise,
akaenda kumkuta ule akida. Akida wakati tu alipomuona,
asanga uyo mugabisha kumubona, rimwe na rimwe acaca bugufi, aramubwira, mwami,
mara moja alishuka chini, akamwambia Bwana, mimi niliogopa nisije kule kwako.
jewe natinye kugira ngo nshike iwawe, jewe ndi umunyabyaha, sinkwiye no kwinjira cyangwa kugira ngo mvugane nawe gutya, ndi munsi y'ibirenge byawe,
Mimi niko mtenda dhambi, sistahili hata kuingia wala hata kusema na wewe hivi. Niko chini ya magoti yako, lakini najua wewe ni mwana wa Mungu.
ariko ndazi ko wowe uri umwana w'Imana.
Ukisema tu neno mmoja, na mara moja mtumishi wangu atakupokea uponyaji.
Niwavuga ijambo rimwe gusa, kandi rimwe na rimwe umuhungu wanjye aca yakira.
Sema haleluya.
Vuga ati haleluya.
Huyu akida alikwenda kushuka na kunyenyekea mbele ya Yesu Kristo.
Uno mugabisha araca bugufi imbere ya Yesu Kristo.
Ukisoma 9 yake pale kuendelea 10,
Usomye 9 haho ubandanije gushika ku 10,
aligeukia katika makutano,
Yarahindukiriye igikorane.
Akauliza makutano.
Arabaza igikorane cyari ngaho.
Tangu natembea sijaona mtu mwenye kuwa na imani kama huyu.
Kuva aho nagendagende sindaronka umuntu afite.
Yesu kitu cha kwanza alishangaa, kwanza alimuona kwa ni akili iko ni jamadari iko na mapete ya bujeniro, lakini wakati alipomwona Kristo alishuka chini.
Yesu cya mbere yaratangaye kubona uyo mugabisha afise amapete, ariko amaze kubona Kristo araca bugufi.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Inabidi kanisa nako lishuke chini.
Ni ngombwa ishengero naryo rice bugufi.
Tutafute uongozi wa Roho Mtakatifu.
Turondere uburongozi bwa
Sikia kushuka kwa huyu akida sasa.
Umviriza guca bugufi.
Mapokeo yake, Yesu alimuona ya kuwa akarudia akaangalia makutano.
Ibyaserutse kuri we. Yesu yaramuravye.
Asema sijaona mtu mwenye kuwa na imani kama huyu.
Ati sindabona umuntu afise ukwizera nk'uyu.
Kwa hivi nimekuona, rudia nyumbani kwako, utamkuta mtoto wako yuko tayari amepokea uponyaji.
Ibyo ko Subira inyuma.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Ati haleluya.
Niko napenda kuuliza makutano, tuko kwenye mafundisho.
Ngomba mbaze ikoraniro ko turi mu nyigisho.
Kitu gani kilileta uponyaji juu ya mtoto wa akida na Yesu aseme neno moja?
Ni igiki cyazanye gukiza ujya Kuri ujya mugabisha ngo mu muntu wanyishure.
Napenda watoto waniambie. Napenda maserafu niambie kitu gani ambaye mtoto wa akida alikwenda kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu?
Ngomba
Ni kitu gani kilifanyika?
Ujya muhungu ujya mugabisha
Nyosha kidole.
Shira urutoki rwawe hejuru.
Tasema frank, nikasema frank mtanyosha mikono. Takupatia hata 1000 francs basi.
Ninavuga amahera amahera muraduza ikiganza.
Simama uniambie. Mbona mikono inakuwa karibu?
Reka mushi.
Juu alinyenyekea bongo yako. Kwa kuwa alikuwa na imani. Hivi mwote mnapata. Ehe, mwingine ndio karibu.
Kwa sababu alikuwa na upendo sana.
Sababu alikuwa na upendo ndani, ndio. Asante, yote tu ni mzuri.
Byose ni byiza ibyo mwavuze.
Ndio, hata tuseme.
Reka tuvuge.
Kama Yesu alifika mkusema, kulikuwa maneno mawili yale wanaongea hapa, wanaongea tu mzuri.
Nimba Yesu ageze Na majambo abiri hajya bavuze bose bavuze neza.
Kulikuwa kule kutii.
Kwa
Juu hanga shukaka ngajiambia, we Yesu, we.
Iyo agaca ati Yesu genda arumwiriza umwana wanje.
Tena niponeshe mtoto wangu. Yesu angatamka.
Mbega Yesu yari gushingura ikirenge ciwe.
Neno la pili, Yesu alimwona ndani mwake mko nini? Imani.
Ijambo rigira kabiri Yesu yabonye ujya muntu yuko afise ukwizera.
Jina la Bwana libarikiwe. Mulikuwa imani pamoja na kunyenyekea.
Hari mu kwizera Hamwe no guca bugufi.
Angajiona kwanza yeye ni mwenyewe kwa ni general, siweze kwenda kuambia kale ka Yesu na mimi niko navala nini?
Iyo yibona amapeti yari yambaye.
Migurudumu.
Ntiyari kubona Yesu yuko akwiriye.
Si sawa? Yesu alikuwa na kanzu moja, ndio ile alikuwa anavala.
Yesu yarafise ikanzu imwe niyo yahora yambara.
Na alikuwa anavala manini? Mapeleri. Hakuwaka na viatu.
Yahora yambara ipireri kuko nta birato.
Pileri ndio alikuwa anavaa.
Ipireri nizo yahora yambara.
Hii mipira hivi vya nani vya gari.
Bijya bipirapira by'imodoka amapine.
Sama anavala ile mikarabanda. Na hiyo mikarabanda.
Rimwe na rimwe akambara bya
Banakamata miti banaichonga, kisha kuchonga na banatia buto pale na anavala kiatu.
Barafata ibiti bakabikora neza
Sasa mimi niko navala kiatu ka 200,000, nitamheshimia mtu mwenye kuvala peleri?
Jewe niko nambara kiya kirato.
Lakini yeye aliona ya kuwa kilato chake cha 200,000 hakina kitu, bujenero wa hamuna kitu.
Abona kiya kirato cyo yambara canke ajya amapeta afise abona ko atari.
Alishuka na akanyenyekea.
Yaraciye bugufi.
Inabidi kanisa lifanye nini?
Riciye bugufi.
Tuwe watu wanyenyekevu.
Turi abantu baciye bugufi.
Tuwe tupalilie, tunakuwa kupalilia.
Tuze tubagarire.
Sasa mnamaliza kupalilia, unaombea maombi na unabarikiwa.
Muhejeje kubagara babasengera amasengesho.
Tufike kurepetition, wakati tunapofika katika viongozi hapo tunabarikiwa.
Batuye ati tuze musubiramo ry'indirimbo abarongozi bacu tukaza kandi tuzohezagirwa.
Tamalizia na Efeso.
Turarangiriza mu Banyefeso.
Efeso 3:16.
Abanyefeso 3:16.
Watu wanaoongozwa na kiroho ni watu wanaoshuka na kunyenyekea.
Abantu barongorwa na mpwemu na
Ukiona mtu apende kunyenyekea ni mtu iko na nini?
Na kiburi cha uzima.
Iyo ubonye umuntu adaciye afise ubwishime bw'ubuzima, ni ukuvuga akameremere kaba kakiri muri we.
Utu wa kale ungali unamsumbua ndani ya maisha yake. Mtu hashuke mbele ya mtumishi
Umuntu adaca bugufi imbere y'umurongozi wiwe canke y'umwungere wiwe.
au ya pastere wake. Bwana, mimi nakumbuka wakati nilikuwa naenda tembea ngambo ya Lubumbashi, naenda Buluba.
Je ndibuka igihe nari hariya mu nzira za Lubumbashi,
Wache Waluba wapokee kitu kutoka kwa watumishi. Acha Waluba wapokee kitu kutoka kwa watumishi.
Reka abantu bakira ikintu kivuye ku bakozi.
Akampatia bwana wake mai, anapiga magoti.
Ahaye umushingantahe amazi.
Akipika chakula aona wengine. Kuya kule mgani huko.
Iyo atetse ifunguro.
Huko naita imbwa au mtu?
Dufungure imbwa. Mbega uriko urabwira imbwa cyangwa uriko urabwira umuntu?
Mama fulani patie mai. Mtoto nani Bahati?
Mama naka numwe amazi.
Ya.
Wa mukenyezi atanga kubwira.
Kanisa lililofundwa.
Ishengero ryigisha.
Ndio maana niko nakwambia Waluba wanatii.
Nico gituma ndakubwira ati abantu
Na wanapenda kazi za Mungu na wanapenda kazi za Mungu na Mungu anawainua.
Imana kandi Imana ikaba.
Mungu hata kuinua na wewe upende vitu vyake.
Imana ishobora kugushira hejuru.
Ukikuwa ukipenda kazi za Mungu na Mungu ataendelea kuinua kitu na kupatia ndani.
Imana nayo.
Na kesho unaanza kumwita huyu mtu ni mtu wa kuzimu.
Ejo ukavuga ngo uno muntu n'umuntu.
Mwenzako anaanza kutabiri kwa kuwa roho yake iko anapenda apate kile kitu ndani.
Mugenzi atari.
Na huyu akili alikuwa na lazima ya kupata kitu mtoto wake apokee uponyaji. Sema haleluya.
Yakobo kugira ngo umwana we aronke gutabagwa.
Yesu alisema tu neno moja.
Yesu yavuze ijambo rimwe gusa.
Sijaona mtu mwenye kuwa na imani kama huyu.
Ndigera mbona umuntu afise ukwizera.
Kwenda utakuta mtoto wako yuko nini?
Ugende usanga umwana wawe yamaze gukira.
Amepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana yacu ihabwe icyubahiro cyane.
Lakini leo utakuta sisi
Ariko uno munsi usanga twebwe
nikisha kuona tu najua kuhubiri,
mbonye gusa ko namaze kumenya kuvuga ubutumwa,
utaniambia kwanza nini?
Mbega umbwira iki wewe?
Mimi niko na grade kama 5.
Jewe mfise amagarade ashika nko kuri 5.
Mimi niko na madiploma hivi.
Mfise.
Mimi nikahubiri watu wote manake banaanguka chini.
Jewe mvuze ubutumwa abantu bose Mbega ubivuga muri mwe mu cyangwa
Unahubiri kiroho, unahubiri mwili. Ule mtu ambaye anayejisikia na kujivuna vipi, maana anaongozwa na mwili.
Yiyumvamo kandi
Sema haleluya.
Kwishima.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tushuke na tunyenyekee kama vile wakida.
Duce bugufi nk'uko no mu gabisha yaciye bugufi.
Alishuka mbele ya Yesu Kristo.
Yaraciye bugufi imbere ya Yesu Kristo.
Sijui magonjwa yako uko na magonjwa gani leo.
Sinzi indwara zawe ufise uno munsi we n'izawe.
Nikuombee ile magonjwa imalizike kama vile Yesu aliombea ule mwanamke, ule mtoto wa kike.
Sengera zirya ndwara zirangire nk'uko Yesu Kristo yasenze.
Labda magonjwa ni kiburi kinye uko nacho.
Kumbura indwara ufise.
Labda dharau iko ndani ya maisha yako.
Cyangwa n'agasuzuguro kari mu buzima bwawe.
Labda kujipenda kuko ndani ya maisha yako.
Cyangwa kwikunda kuri mu Ca bugufi.
Shuka chini. Acha Mungu akuinue.
Reka Imana igushire hejuru.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Msomaji amalizie pale.
Reka umusomyi arangirize hajya.
Tunasoma kitabu cha Waefeso.
Kubadilishwa ndio neno la mwisho.
Guhindurwa niryo jambo rya nyuma.
Tunasoma kitabu cha Efeso sura 3 mstari wa 16 jina la Yesu. Awape ninyi kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake.
Awape nyinyi kadiri ya utukufu wake.
Abahe mwebwe itunga ry'ubwiza bwiwe uko buri.
Kupata nguvu na uwezo kwa njia ya Roho yake katika mtu wa ndani. Amen.
Kupata, rudia pale mzuri.
Sasa nasema awape ninyi kwa kadiri ya utajiri wa utukufu.
Leo ninapenda Yesu yuko anasema, Paulo ndio yuko anasema kwa Waefeso, Bwana awapatie utajiri wa mbinguni wa Roho nini?
Umwami abahe ryo mu ijuru
Mtakatifu. Hapana Roho Mtakatifu. Sema amen.
Yera, hapana mpwemu wo
Kwa ajili ya nini? Mkinyenyekea mtakwenda kupokea.
Kubera Mwaca bugufi mura.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Ati haleluya.
Tuwe watu wa kunyenyekea na kushuka, watumishi wa Mungu.
Tube abantu bo guca bugufi, bakozi b'Imana.
Kanisa linalosikia
Ishengero ryumvira
ni kanisa linakwenda mbinguni.
Ni ishengero rija mu ijuru.
Kanisa linalopenda mafundisho
Ishengero rikunda inyigisho
ni kanisa linakuwa kiroho.
Ni ishengero Kura muri mpwemu.
Lakini leo utakwenda kukuta kanisa maneno ya Mungu yanatoka kila siku,
Ariko uno munsi usanga ishengero ijambo ry'Imana risohoka buri munsi,
utakuta mtu anabaki pale pale.
Ugasanga umuntu aguma ari hahandi.
Neno la mwisho napenda nikuambie mtumishi wa Mungu leo,
Ijambo ry'Imana rya nyuma ngomba ndakubwire mukozi w'Imana,
mafundisho ya leo inatubidi kambaye sisi tuendelee kushuka kusudi tutese huyu mtu wa kale, huyu roho ainuke na endelee kuwa na maisha mazuri.
Inyigisho y'uno munsi tubwira kugira ngo tuhonyore akameremere ka kera, Mpwemu Yera abandanye gukura muri twebwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana yacu ihabwe icubahiro cyane.
Ukishuka utakwenda kupokea kitu
Niwaca bugufi uraja kwakira ikintu
ndani ya maisha yako,
mu bugingo bwawe,
na kesho tunaweza kukutumainia hapa.
kandi ejo tukakwizera hano hantu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana yacu ihabwe icubahiro cyane.
Ndiyo utasoma neno, acha nikupatie maversi ambayo itakusaidia.
Reka ndaguhe ibice biza kugufasha.
Tenda kusoma Yakobo 10, Yakobo 1:10
Uze gusoma muri Yakobo 1 umurongo w'10
na Yakobo 4:7.
na Yakobo kandi 4:7.
Utasoma Mathayo 12:50.
Uze gusoma muri Matayo 12 umurongo wa 30.
Tukinyenyekea na kushuka,
Nitwaca bugufi,
Roho wa Bwana atainuka ndani ya maisha yetu.
Mpwemu w'Imana arashobora, kuza muri twebwe, kandi ishengero rizoronka gukira.
Kanisa litapata kupona. Kama akida angalijivuna, mtoto wake hangalipata uponyaji.
Uyu mugabisha yo yishira hejuru, uno muhungu wiwe ntiyari kwakira agakiza.
Labda ni mtoto gani ambao unaokuwa nayo ndani ya maisha yako iko mgonjwa,
Kumbura sinzi umwana wawe ufise mu buzima bwawe agwaye, ni uburwayi nyabaki.
mgonjwa gani? Labda uko na kasorobo ndani ya maisha yako.
Kumbure ufise akanenge mu buzima bwawe.
Tunapenda tuombe pamoja
Ngomba dusenge hamwe
kusudi upate magonjwa, hii magonjwa yako ipate kupona.
kugira ngo indwara yawe ironke gukira.
Niko na imani ya kuwa leo tukiomba pamoja, Bwana ataenda kukubariki na Bwana atakwenda kukubadilisha.
Ndafise ukwizera ko twasenga hamwe Imana izoguhezeka, kandi
Mahali pale paliokuwa tabia, Bwana ataweka sasa Roho Mtakatifu na anaanza kutumikisha.
ahari ingeso Mpwemu Yera atangura kugukoresha.
Atatosha ule utu wa kale na anakuweka Roho Mtakatifu na anaanza kututumiza ndani ya maisha yako.
Araza gukura Sawuli wa kera ashira Mpwemu Yera.
Neno moja napenda tu ugeuke.
Ijambo rimwe gusa ndakubwira, ashaka guhinduka.
Mtu mwenye kugeuka ni mtu mwenye kuwa na boga.
Umuntu afise guhinduka agira ubwoba muri we,
Anashuka na anatembea mapenzi ya Mungu.
araca bugufi akagenda mu bugombe bw'Imana,
Na hapo Mungu amekwenda kubarikiwa.
kandi aho Imana izoguhezagira.
Usibebe kiburi cha shetani ambayo wakati alipokuwa mbinguni malaika,
Ntugire ubwibone bw'umugwanizi igihe ari mu ijuru.
karama isikubebe,
Ingabire ntigutware uko igomba.
kipawa kisikubebe,
Ingabire zawe zitandukanye Imana yagushizemo.
zawadi juu ya kupika, mimi napikaka durumu sana,
Cyane muri wowe uvuga ati je ndakwita ingoma cyane, ndavuza igitari cyane, iyo nakubise kirya gitari cy'umuzika.
mimi naiwaka kupika kitari kama boa kupika kitari basi mimi nakuwa na malaika kama vile yule ibilisi sasa alikuwa kule mbinguni alikuwa anamwimbia Mungu.
Nk'uko umugwanizi yari mu ijuru igihe yahora aririmbira Imana,
Yale yote ni matendo ya mwili angali yanakusumbua.
bijya byose ni ibikorwa by'umubiri bikikunaniza.
Lakini ukishuka Bwana atakamata vile vyote atavitosha na anakupakiza Roho Mtakatifu.
Ariko niwaca bugufi Imana izokuramo bijya byose, kandi uzokwakira gukira mu buzima bwawe.
Na utapokea uponyaji ndani ya maisha yako. Sikia nikwambie, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye ulikwisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Umviriza ndakubwire, wowe uri umwana w'Imana amaze kwakira umwami w'umukiza.
Kiburi ni cha shetani, dharau ni ya shetani.
Ubwibone ni bw'umugwanizi, agasuzuguro k'umugwanizi.
Na wakati huko unatembelea ile matunda ya shetani, hapo Mungu anaonekana kuwa hana na uwezo juu ya maisha yako.
N'igihe cyose ukagendera muri bya byamwa by'umugwanizi, aha Imana ikiboneka ata bushobozi ifise muri wewe, cyangwa Mpwemu Yera ikibanza.
Au roho haumpatie nafasi. Kumbe siku ya leo inabidi tunyenyekee, tushuke, na hii roho itaonekana ndani ya maisha yetu na ataanza kututumikisha.
Uno munsi duce bugufi, na Mpwemu Yera azoboneka muri twebwe ariko aradukoresha.
Kanisa linalotumikishwa na Roho Mtakatifu ni kanisa linaenda vizuri.
Ishengero rikoresha na Mpwemu Yera ni ishengero ryumvira.
Usijivune juu ya manguo,
Ntiwishimire impuzu ufise,
usijivune juu ya kasabuni unaopaka,
ntiwishime kuba kubw'ako gasabuni wisiga, ntiwishime kubera iyo tiro yawe wisiga cyangwa imenshi ufise ku mutwe wawe.
usijivune juu ya tilo, usijivune juu ya meshe. Jivune Roho Mtakatifu na mchua Bwana na kuogopa neno la Mungu.
Ishime ko Mpwemu Yera ari muri wewe, uca bugufi no kubaha Imana.
Na wakati unapotembea mapenzi ya Mungu jivunie.
Kandi uriko uragendera mu bugombe bw'Imana ubyishimire,
Huu budongo utaendelea kuukanyaka.
kandi ino si uzobandanya kuyihonyora.
Hata wale wadui wanaokutafuta watashindwa,
N'abajya bansi bakurondera bazoneshwa,
kwa kuwa uko pamoja na Roho Mtakatifu.
kuko uri kumwe na Mpwemu Yera.
Tushuke kama vile akida,
Duce bugufi nk'ujya mugabisha.
Ijapokuwa akida alikuwa anatumikisha watu 100,
Naho uyo mugabisha
labda wewe unatumikisha watu 200,
kumbure wakoresha abantu 200,
lakini neno moja napenda nikwambie, unyenyekee na ushuke.
Ariko ijambo rimwe mba ndakubwire, nuce bugufi no kumvira.
Na hapo utaona mkono wa Bwana.
Kandi nawe uzobona ikiganza cy'Imana.
Acha tufunge macho yetu tuombe.
Reka tugare amaso yacu dusenge.
Taenda kumwambia Bwana,
Uje kubwira Uhoraho,
ndani ya maisha yangu
mu buzima bwanjye,
sishukake wakati niko nasikia neno la Mungu.
Sinigera nca bugufi igihe ndiko numviriza ijambo.
Akida alisikia Yesu anapita, ni yeye neno la Mungu lilipita.
Aho mugabisha yumvise ijambo ry'Imana rirenganye, Yesu ko arenganye, acabona ko ari ijambo ry'Imana rirenganye.
Alijua. Akasema mimi sistahili hata
Araca bugufi aravuga ati jewe
wala we Yesu kukanyaka kwenye mlango wangu, kwanza niko mwenye dhambi.
Cyangwa wowe Yesu guhonyora mu nzu yanjye kuko jewe umunyabyaha.
Na hapo alienda kujitambua kuwa yeye ni mwenye dhambi kweli.
Aho yaritaweho ko ari umunyabyaha by'ukuri.
Kuna watu wengine hawajitambui kama wao ni wafanya dhambi.
Hariho abandi bantu batitahura ko ari abanyabyaha.
Dhambi wanasukumia watu wengine,
Icyaha bagisunikira ku bandi bantu.
Anajifuna,
Akishyira hejuru, akishima, akiyumvamwo, jewe nzi byose.
anajisikia, mimi naiwaka yote, Yale yote ni matunda ya mwili,
Ibyo byose ni ivyamwa by'umubiri, ariko ivyamwa byo muri mpwemu
lakini matunda ya roho ni mtu ambaye anayeshuka,
ni umuntu aca bugufi, akumva impanuro
anasikia mashauri ya baba wa kiroho,
yo ya data wo muri mpwemu, kandi na se wo mu mubiri, Nyina wo muri mpwemu Na nyina wo mu mubiri.
wa baba wa kimwili, wa mama wa kiroho na wa mama wa kimwili. Wanasikia wa baba mdogo na washangazi na warafiki.
Arumvira ba se wabo na ba inasenge n'inshuti.
Hawa ndio watu ambaye Bwana anawapenda, kama vile Yesu alimpenda huyu akida.
Aba nibo bantu Imana ikunda, Nk'uko Yesu yakunze uno mugabisha.
Aliuliza huyu bwana ni nani?
Yarabaje ati mbega uno mugabo?
Mara moja wakamwambia huyu ni akida, iko na ongoza jeshi 100 na nusu.
Rimwe na rimwe bashaka ati uno Arongoye, ni ukuvuga umugwi w'abantu 100 n'igice.
Mbona anashuka huyu mtu?
None ko aciye bugufi uno muntu?
Niliwazia kama atajipandisha.
Nakwiyumvira yuko ashobora kwishira hejuru.
Mnaona, akageuka nyuma akaambia, mnaona,
Arahindukira inyuma arababwira ati murabona,
tangu natembea huyu ni mtu wa kwanza,
kuva aho nagendagendeye uno muntu wa mbere
hakunipiga mawe wala hakupata ubishi mimi na yeye,
nigeze nkubita amabuye, antera amabuye canke ngo agire guharira na jewe,
lakini aliamini ya kuwa nitasema tu neno moja
ariko yizeye ko noshobora kuvuga ijambo rimwe gusa Kandi umwana wiwe aronke gukira.
na mtoto wake atapokea uponyaji. Baba aliye juu, ninaombea kanisa hili. Yesu Kristo, ona kanisa la Remike na yote ulifadhili watu wao wanyenyekevu, wao watu wa kushuka, watu wa kupenda mchungaji wao. Tusingalikuwa tunaingia mu maombi kila wakati asema banakuwaka banakusarau, banakuwaka hawasiki yake, banakuwaka banafanya hivi na hivi. Ni ole kanisa, ni ole kanisa linaloongoza na Roho ni kanisa linaloshuka, linasikia mama mkurugenzi vile anasema, linasikia wazee wa kanisa vile wanasema, linasikia mashemasi vile wako wanaongoza kanisa, wanatulia wakati wa mahubiri, wanatulia kama vile samaki uko ndani ya maji. Hawatoketoke, hawafanyi fujo, hawaendelee kufanya mafujo. Leo utakuta kanisa lingine bale watu wanakalaka kule kumwisho ni watu hawasikiake mahubiri, banakuwaka bateti bafujari bamo bajabu. Baba, ninapinga pepo zote za uharibifu ndani ya kanisa hili. Utamwona yeye anakuambia mimi sitaenda mbele juu atanikalisha kiti cha mbele, acha nikale kunyuma. Na ndio mkute sasa shu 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 shu. Unamwona pale? Yaani vale ile nguri, muone ile nguri impendeze. Toka pepo yako nakemea wewe. Toka kwa jina la Yesu. Pepo ya kuteta, pepo ya kiburi, pepo ya dharau, pepo ya kutokuona wengine kama wanafaa. Oh, haleluya Kristo. Yesu, kanisa lipende. Kanisa ni upendo. Asema Mungu ni upendo. Hata tuseme kwa lugha kama tuna upendo tuko bure. Hata tukihamisha milima tunasema lugha ya mbinguni, kama tuna upendo ni bure. Yesu, bariki kanisa, ubadilishe mioyo ya watu, utu wa kale utoke ndani ya maisha yetu, ili tupate kutembea sambamba na mapenzi yako. Kila mmoja muone mwenzake kuwa anafaa, anamfaa ndani ya maisha. Ndiye kanisa linalokwenda mbinguni.
Hamteme mwenzake mate, hamdharau mwenzake, hamuone mwenzake hafai. Yeah. Akida alimuona Yesu anamfaa na Yesu akamwona akida anamfaa. Kwa nini alimpatia autorité ya mbinguni? Alimwambia Bwana, ukisema tu neno moja, asema askari, ukimwambia askari kanga kenda ukanga moto wana, askari anaenda kuisikia tena anafunga. Na ukisema tu neno moja, nitakumbuka mtoto wangu atapata uponyaji. Oh, haleluya. Asante Bwana. Tunabariki kanisa hili. Isingalikuwa unaona ndio Mkristo anayo tu anatupatisha haya matusi, madharau, kiburi, kutokuheshimu baba na mama, kutokuheshimu hata barabarani. Kumbe barabara nayo inakuwa ni heshima. Wakati mtu anapotembea barabarani, inabidi utembee kwa mkono wako, ni heshima. Kama uheshimii, gari itakupitua, moto itakupitua, velo itakupitua. Tukiheshimia barabara, asema kuna mtu mmoja ametia mfano kama hadithi au mezaa, asema mbota akongekake na gari. Juu akiingia barabara na anaheshimia mkono wake, akiona gari kuna kwa kule anakimbia. Ni adabu, anapewa heshima, anapewa adabu. Wanatembea barabarani au wanaotembea na mabaskeli au gari wanailipia kwa heshima. Kama hauheshimie barabara na uilipie mbalata, batakamata velo yako wanaifunga. Na mtu mwenyewe apende kutembea mausia ya Roho Mtakatifu, laana itaendelea kumfuata, mapigo kwenye mgongo wake. Tasikia mtu mwingine, mimi hawanipendake, wanampendaka mtu fulani. Ni mtu atembea, anatembea kiroho roho. Baba, ninaomba kanisa litembee na kiroho, batembee na Roho Mtakatifu. Kwa maana watu wote wameshabatizwa, wamekuwa na Roho Mtakatifu, hawana roho. Kila mmoja yuko na roho. Wakati tunapobatizwa tunapata Roho Mtakatifu sasa anaingia ndani ya maisha yetu na anatubadilisha Roho Mtakatifu. Asikuwe mpinzani. Mtu mpinzani ni shetani. Naombea baraza, pepo ya ubishi. Mtu akikuwa mbishi ni shetani mpinzani. Yeah. Malaika wakati alipokuwa Bwana anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, malaika yule akasema la, huyu ndio mtu, unalaaniwa wewe. Akamlani akamtupa. Kwa kuwa nini? Alionekana kuwa iko mbishi. Kumbe mtu akikuwa na tunda la mbishi ni shetani. Ukimwona mbele umwambie kwa jina la Yesu, mkemee pepo. Na kemea pepo ya kutokuwa na utiifu, pepo ya kutokushuka, pepo ya kutokusikia mausia ya malaika wa kanisa, pepo ya kutokusikia malaika wa wamama, kutokutii viongozi kama vile makondikteri na wapresida. Tunapenda kanisa linalotii. Nasikia huyu kondikteri anasimama hapa anasema, wakati wanasema watu wapande huko, mtu akufanya repetition anapanda kule kote, ni kutokuwa na utii. Kama yuko mwenye kutii kiongozi vile anasema, na siku nyingine atakapandaka tena mahali hapo. Tunaombea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kanisa hatuende kwa shetani, tunaenda mbinguni. Na watu wa mbinguni wanatembea na upendo na wanatembea pamoja na Bwana. Aende kabariki watoto wa Mungu. Najua ndani ya leo umepanda kitu ndani ya maisha yako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea uponyaji, funguliwa siku ya leo. Tabia ya utu wa kale ikutoke ndani. Kama ulikuwa mbishi, tosha pepo ya ubishi ndani mwako, pepo ya ukaidi ninaikemea kwa uwezo wa jina la Yesu.
Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Napandikiza Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu liishi ndani ya maisha yako. Upende Injili, upende neno la Mungu. Na Bwana atubariki. Amen.
Amen.